Tuendelee. Jamhuri wamesema hii kesi inazungumzwa sana nje na sisi hatupendezwi. Wakili wa serikali Nassoro Katuga anasimama anasema kuna chama kinasema lazima mashahidi wote wa kificho watajulikana. Hapa Katuga anamaanisha nini? Anamaanisha kuna mjadala wa umma, kuna kauli za kisiasa na kuna hoja kwamba mashahidi wa kificho sio haki, lazima wajulikane. Lakini Katuga anaongeza kitu cha ajabu kidogo kama emotional appeal. Anasema ipo siku hata mimi nitakuja kuambiwa nilishawahi kuwa shahidi wa kificho. Kwa lugha nyingine, hii hali ya watu kuchunguza mashahidi inatisha. Katuga anaongezea tena, wengine ni mawakili kabisa, wanazungumzia hii kesi kwa upotoshaji, tena ni wanasheria wakubwa na wanaheshimika. Hapa kuna pointi muhimu, kwa sababu jamhuri hawalalamiki tu wananchi, wanalalamikia pia wanasheria, mawakili na watu wa taaluma. Kwa kifupi, hii kesi imekuwa ya kitaifa na ndio wanaiogopa. Sasa ndipo Legal Titan anasimama. Tundu Lissu anasema, waheshimiwa majaji, mimi naomba msikubali huo mwaliko mnaopewa na mawakili wa serikali. Na hapa Lissu anaweka mambo wazi kabisa. Malalamiko ya jamhuri ni malalamiko ya kijinai, lakini hayajatokea mbele ya majaji. Majaji hawajayaona, hawajayasikia, hawajaambiwa ni kitu gani hasa. Kwa hiyo Lissu anawaambia majaji, mkitolea maamuzi jambo ambalo hamjaliona mtafanya kosa kubwa. Hii ni hoja kali sana. Lissu anasema kama wanahisi kuna jinai waende mahakama proper wakafungue kesi. Kwa lugha ya kawaida, msilete umbea hapa. Kama kuna mtu ametukana shahidi, fungua kesi. Kama kuna mtu amemdhalilisha shahidi, fungua kesi. Na kama kuna mtu amevunja sheria, peleka kwenye utaratibu unaofaa. Lissu anaongeza, kama ni mawakili, kuna utaratibu wa kuwashughulikia mawakili wanaokiuka taratibu. Hapa Lissu anatoa sentensi ya kisheria yenye akili sana na anasema, mnaalikwa kwenye uwanja ambao hauna rules, sio uwanja wa kisheria. Hii ina maana gani? Ina maana kuwa jamhuri wanataka majaji waingie kwenye mitandao, mjadala wa umma, kauli za watu na hisia, lakini mahakama haiwezi kufanya maamuzi kwa vitu vya mitaani. Mahakama inafanya maamuzi kwa ushahidi, maombi rasmi, hoja za kisheria na taratibu. Sasa ndipo Lissu anapiga msumali wa mwisho, anasema la mwisho, na hii ni hofu yangu, wanataka giza katika kesi kubwa kama hii. Na hii ndio sentensi iliyobeba episodi nzima, kwa sababu kesi ya uhaini ni kesi ya umma, ni kesi ya kisiasa na ni kesi ya taifa. Huwezi kuifanya iwe asili kana kwamba ni kesi ya watu wawili. Lissu anaongeza, hawataki kuwe na mjadala wa umma, kitu ambacho hakiwezekani. Kisha anaweka punchline, mnataka kuwafunga, mtafunga nchi nzima na mtaweza. Katuga anarudi tena, anasema tuliialika mahakama chini ya kifungu 114. Hapa jamhuri wanajaribu kuifanya iwe kama hii ni ishu ya kisheria na si umbea. Wanasisitiza kuwa vinavyoendelea vinapunguza uaminifu wa mahakama, vinatishia mashahidi wa kificho na inawapa ugumu kuleta mashahidi wao. Katuga anasema kuna vingine hatuvisemi, kwa nini mashahidi hawaji? Hii ni sentensi ya kujenga hofu, ni kana kwamba mashahidi wanagoma kwa sababu ya mitandao. Katuga anasema hizi proceedings zinachapishwa mitandaoni sasa hivi, haiwezi kuwa sawa. Hapa ndipo tunapohitaji kusema ukweli. Hii kesi ni ya umma, mahakama ni ya umma, kesi inasikilizwa hadharani, na Tanzania ni nchi ya katiba, sheria na utawala wa sheria. Kwa hiyo kuripoti kesi ambayo inasikilizwa hadharani si kosa, lakini jamhuri wanachokilalamikia ni uchambuzi wa umma, watu kusema shahidi ameongea uongo, shahidi ameongeza maneno, shahidi amesema hayo maneno ambayo hayapo kwenye maelezo. Hiyo ndiyo inawachoma. Kumbuka, majaji wanasema wanafanya discussion hizi off record. Hii ina maana kwamba wanapima uzito wa hoja, wanachuja kama ni jambo la msingi, wanapunguza drama na hawataki kesi ipoteze mada. Kwa lugha yao kabisa, wanapiga soga kwanza kuona kama kuna kitu cha maana au ni umbea. Majaji wanarudi, ambapo Jaji Ndunguru anasema amezisikia hoja zote. Siku zote anasisitiza matumizi ya kifungu 114. Kama kuna mambo hayako sawa watasubiri mtu aibue. Kisha anasema matumizi ya kifungu cha 114 ni domain ya mahakama, yaani ni kazi yetu, sio kazi yenu kutufundisha. Na pia anasema mahakama itakitumia endapo itaona kuna ulazima. Kwa kifupi, Hawajapiga marufuku, hawajazuia kuripoti na hawajatoa amri kali. Wamewaambia tu tutachukua hatua ikibidi. Kwa maneno ya mtaani, ulichosema ni kweli. Majaji wamewaambia jamhuri, acheni umbea, fanyeni kesi, kwa sababu hamjatoa tukio maalum, hamjatoa uthibitisho, hamjaja na mtu aliyekosewa na hamjaja na maombi rasmi ya mahakama. Mna general complaints tu. Mahakama haiwezi kuendesha kesi kwa feelings. Na mwisho, wakili wa serikali anasema tuendelee na mashahidi. Leo ni shahidi wa wazi wa 12 wa upande wa mashtaka. Kwa hiyo leo notice ya ushahidi wa ziada ipo reserve. Vita ya mitandao imepata warning tu, na sasa tunaingia kwa shahidi wa wazi wa 12. Kama ulivyosema, ngoja tukomae na huyu polisi anayekuja muda huu. Endelea kuwa nasi, tunaendelea kukujuza kila kinachojili huko ndani ya mahakama, ambapo kunaonekana kama moto umepamba zaidi baada ya mawakili wa jamhuri kutaka kesi iendeshwe kimya kimya bila kuwepo kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu inaonekana kama itaingilia uhuru na mambo ambayo yanaendelea huko mahakamani na kusababisha mashahidi washindwe kufika mahakamani kwa kuhofia usalama wao. Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili linaloendelea hivi sasa mahakamani? Tuachie hapo kwenye komenti na sisi tutaendelea kukuletea habari kabla kadri zinavyotufikia.